Kati ya vitu ambavyo watu wengi wanakutana navyo sasa hivi kwenye maisha ya kila siku ni vita ambazo zinainuka, vita ambazo zinajitokeza katika maeneo mbalimbali, vita ambazo zinainuka makazini, vita zinazoinuka kwenye maeneo ya biashara, vita ambazo zinainuka kwenye mahusiano, kuna vita ambazo zinainuka kwenye ndoa, vita zinainuka mashuleni na maeneo mbalimbali ya maisha yetu. Na nikupe tu siri ni kwamba hii ni moja kati ya njia ambayo anaitumia shetani kuhakikisha vitu viwili havifanikiwi kwenye maisha yako. Ni njia ambayo shetani anaitumia kwa nyakati hizi kuhakikisha vitu viwili havifanikiwi kwenye maisha yako. Jambo la kwanza, anapambana kuhakikisha haufikii hatima yako, kwa sababu anainua vita ili uwekeze nguvu yako ya kutosha katika vita. Anainua vita ili uwekeze muda wako wa kutosha katika vita. Anainua vita mbele yako ili kuhakikisha unatumia muda mwingi aidha katika kupambana na hiyo vita ama katika kujitetea na hiyo vita. Vita nyingi zinainuka hazipo kwenye chanzo sahihi cha taarifa. Vita nyingi zinainuka kwenye chanzo cha uongo. Kwa hiyo utajikuta unatumia muda mwingi kujitetea, unatumia muda mwingi kujitambulisha kwamba sio wewe uliyetenda. Utajikuta unatumia muda mwingi, na hapo ndo shetani anafurahia. Biblia inatuambia wazi ya kwamba tuishi katika akili, tuukomboe wakati, kwa sababu zama tulizonazo ama maisha tulionayo sasa hivi sio maisha ya kuendelea kuishi tu kikawaida. Lazima tuukomboe wakati. Kwa hiyo shetani anachokifanya kwenye maisha yako ni kuinua vita ili ushindwe kuukomboa wakati, kwa sababu muda mwingi badala ya kuutumia kwenye mambo yako, muda mwingi badala ya kuutumia kwenye maisha yako, muda mwingi badala ya kuwekeza kwenye kazi ama kwenye biashara, kwenye familia yako, unajikuta unawekeza muda mwingi katika kupambana na vita ambayo haina chanzo chochote sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Haina chanzo sahihi ambacho imeanzia. Unawekeza muda mwingi katika vita ambayo haikupi matokeo sahihi, kwa sababu sio kila vita ambayo inainuka kwenye maisha yako ina lengo la kukupa wewe ushindi. Na unaweza ukajiuliza pia, wakati mwingine kuna vita unapambana na unashinda kabisa, lakini hauoni faida ya ushindi. Hapo ndio inabidi ukae chini ujiulize, kwa nini ulipambana? Kwa nini ulikuwa katika kupambania hiyo vita? Kwa sababu unajikuta kabisa ni kweli you are the winner, wewe ndo mshindi, umeongoza kwa matusi, kwa kutukana, umeongoza kwa kusema, kwa kukejeli, umekuwa mtaalamu kabisa, lakini matokeo ya huo ushindi ni nini? Hauoni faida ya ushindi. Hiyo ni njia ya kwanza ambayo shetani anaitumia kuhakikisha anakuchelewesha mahali. Lakini mbinu ya pili, kwa nini shetani anainua vita kwenye maisha yako? Anataka apige imani yako. Anatuandikia Paulo kwenye kitabu cha Timotheo, anatueleza wazi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Manake vita inapokuja kwenye maisha yako inalenga kupiga imani yako, imani yako kwa Mungu, what you believe, ili kile unachokiamini usianze kukiamini tena. Umekuwa ukiamini katika nguvu za Mungu, umekuwa ukiamini katika msaada wa Mungu, umekuwa ukiamini katika vitu vingi vya kiroho. Manake vita inapoinuka kwenye maisha yako inalenga straight away, inalenga moja kwa moja kuhakikisha inapiga katika kile unachokiamini. Paulo anatuandikia kwenye Timotheo, anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, lakini kumbe kuna namna ya kuvipiga vita vibaya, kuna namna ya kupambana isivyo sahihi. Sasa hii ndio njia ambayo watu wengi wanakamatwa hapa. Mungu akusaidie sana uweze kulielewa hili. Shetani anapoinua vita kwenye maisha yako, be careful kabla ya kwenda kupambana. Tambua wazi kabisa unaenda kupiganaje hiyo vita. Daudi alikuwa mjanja, alikuwa mara zote akitaka kwenda vitani anamuuliza Mungu, Mungu niende nikapigane ama nisiende? Daudi alikuwa mjanja. Kabla ya kupambana, kuinuka kupambana na hiyo vita, be careful. Jitahidi kujua kwanza unapambanaje, kwa sababu usipoteka nyara utatekwa nyara. Mtihani utageuka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu ambavyo unapaswa kuwa navyo makini sana, kwa sababu hii ndio moja kati ya njia nyingi ambazo shetani anazitumia sasa hivi. Mungu akusaidie sana uweze kulielewa hili. Vita nyingi ambazo zinatokea kwenye maisha yako sasa hivi, be careful, kwa sababu sio kila vita ni lazima usimame na kupambana. Vita zingine ziache zipite, vita zingine acha ziende. Wakati mwingine jitahidi kushinda kwa ukimya wako. Sio upumbavu na sio ujinga. Kunyamaza sio ujinga, sio upumbavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vita haupaswi kuzungumza, kwa sababu vita zingine wanakutaka uzungumze. Na ndio maana Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Zaburi, inatuambia utakamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Manake wanatega uzungumze, wanatega uzungumze. Mara zote wakati wanamtafuta Yesu walikuwa wanatega azungumze kwamba yeye ni mfalme, kwamba yeye ni fulani, yeye ni fulani. Walikuwa wanamtega kwenye maneno ya kinywa chake. Manake vita zinapoinuka hata kwenye maisha yetu, kwenye maisha yako, be careful. Wakati mwingine haupaswi kuongea kitu chochote, kwa sababu wanasubiri kauli ya kinywa chako waweze kukunasa mahali. Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza?
Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji ushauri wa kiroho, maombi na maombezi. Nambari yetu ya simu ni 0758708804, 0758708804. Mungu wa mbinguni akusaidie sana katika kila vita ambayo inatokea mbele yako. Na kitu kimoja tu nikwambie, vita hazitaisha. Vita hazitaisha kwenye maisha yako. Usije ukaingia kwenye maombi kumwambia Mungu amalize vita. Hapana, au Mungu akuepushe na vita. Vita zinakuja pia kwa ajili ya kukulift up, zinakuja kwa ajili ya kukuinua na kukupeleka kwenye nafasi nyingine, lakini inategemea unapambanaje na hiyo vita. Ukipambana vita vizuri, imani ukailinda, manake kuna level ambayo Mungu anakupeleka. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Tukutane kwenye sehemu inayofuata nikufundishe ni wakati gani sahihi wa kufungua kinywa chako katika vita na ni wakati gani sahihi wa kunyamaza katika vita yako, kwa sababu kila jambo lina majira yake na wakati wake chini ya jua. Tukutane baadaye. Shalom.
E Bwana, unuru yangu, rafiki yangu wewe. E Bwana, ungome yangu, rafiki yangu wewe. E Bwana, unuru yangu, rafiki yangu wewe. E Bwana,